Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufahamisha. Tukiendelea na katika baadhi ya nukta muhimu, juzi tulikuwa tunayo darasa tutazungumzia kuhusu babu tafrii maarifati al-iman wal-islam wa sharai din, kujua Uislamu namna gani ulivyoanza, na wanachuoni wanazungumzia kuhusu la ilaha illallah, ndio neno la kwanza Mtume aliyokuja nalo, ndio neno la kwanza kufaradhishwa. Kwa hiyo ikawa mtu akawa akitamka la ilaha illallah peke yake ilikuwa inatosheleza, lakini baada ya hapo zikaja faradhi katika faradhi za Uislamu, ikaja swala kama tulivyosema. Kwa hiyo mtu ikawa haitoshelezi mtu akitamka la ilaha illallah akaishia hapo, lazima sasa tena aswali. Kisha ikaongezwa faradhi nyingine, ikaongezwa tunasema saumu. Ikiwa al-iqrar peke yake kukiri la ilaha illallah na swala peke yake haitoshelezi, lazima mtu afunge. Na hivyo hivyo mpaka faradhi zote zikakamilika. Baada ya kukamilika ndio aya ikateremka ya mwisho kama wanachuoni wanavyosema, ikaja al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Maana hapo Uislamu ukawa umekamilika. Wanachuoni wanasema qala Sufyan anasema qala Sufyanu man taraka khullatan min khilal al-iman, atakayeacha moja katika hii misingi shu'abul imani hiyo, atakuwa tayari bado hawezi kuzingatia kwamba yeye amekuwa muumini au Muislamu. Sasa kwa leo tuangalie nukta moja tu, tutakuwa tunaenda na hii darasa angalau tuweze kujua katika babu iman na baadhi ya makundi ambayo yamekosea katika misingi hii, na kuona kwamba Uislamu ni kutamka tu la ilaha illallah basi, mtu akitamka ameshakuwa Muislamu. Hapana, sio misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Na leo tuko katika babu maarifati ay yawmin nazalat hadhihi al-ayatu qawluhu ta'ala, kujua mlango, kujua ni siku gani ambayo aya hii iliteremka, Allah aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim al-yawma akmaltu lakum dinakum. Je, hii aya iliteremka siku gani? Katika hadithi hadathana Abu Muhammad Yahya ibn Sa'id qal hadathana Abdul Jabbar ibn al-Ala'i al-Attar qal inna rajulan min al-yahud qal hadathana Sufyan ibn Uyayna an Mis'ar wa ghayrihi an Qais ibn Muslim an Tariq ibn Shihab qal inna rajulan min al-yahud. Katika sanadi na silsila riwaya imekuja hivi, inna rajulan min al-yahud qala al-Umar, mtu mmoja katika Mayahudi alisema kumwambia Umar radhiallahu anhu, law alaina unzilat hadhihi al-ayatu, lau sisi Mayahudi aya hii ingeteremka kwetu sisi, al-yawma akmaltu lakum dinakum latakhadhnaha aidan, sisi tungeifanya ndio sikukuu, tungeweka sherehe aya hii. Faqala Umar, Umar akasema ana alam ay yawmin unzilati yawma Arafa, mimi naijua bwana, najua siku gani hii aya iliteremka. Iliteremka siku ya Arafa, fi yaumil jumaa, katika siku ya Ijumaa. Na hapo kuna riwaya nyingi zimekuja kuhusu aya hii, maanake aya hii imeteremka siku ya Arafa. Maanake hapa sasa ni mwisho mwisho katika uhai wa Mtume alayhi salatu wassalam, na tayari dini imekamilika, sheria zimeshawekwa. Kwa hiyo tayari tena kutamka la ilaha illallah peke yake haitoshelezi mpaka inateremka hii aya. Maana yake kila kitu sasa sheria zilikuwa zinawekwa tadrija kidogo kidogo, mara inafaradhishwa hili, mara hili. Kwa wale watu wa mwanzo ambao Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akizunguka masokoni anawaambia jamaa zangu, semeni la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Ilikuwa mtu amekufa na imani hii, hali ya kuwa anayaqini kwamba kutamka tu basi ilikuwa inatosheleza na tayari anakuwa ni muumini na anaingia peponi kwa hiyo. Lakini baada ya hapo sasa sherehe zikaanza kuwekwa, mara swala, mara faradhi, mara zaka, mara siyam, mara hijra, mara ibada mbalimbali katika mambo ya faradhi, mpaka aya hii kuteremka, kama jihadi fi sabilillah na mengineyo. Sasa kisha katika hali hii qala Muhammad ibn al-Hussein hadha bayanu liman aqala Ya'lamu annahu la yasihu ad-dinu illa bitasdiq bilqalb wal-iqrar bil-lisan wal-amal bil-jawarihi mithlu as-salati waz-zakati was-siyami wal-hajji wal-jihadi wama ashbaha dhalik. Muhammad ibn al-Husayn anasema hadha bayanun liman aqala, hii ndi bayana, ndio bayana kuweka wazi kwa yule ambaye atalitielia akilini. Ya'lamu annahu la yasihu ad-dinu illa bitasdiq bilqalb, anajua dini haiwezi kusihi kwa kutamka la ilaha peke yake, kwanza asadikishe kwa moyo, wal iqrar bil lisan, akiri kwa ulimi, wal amal bil jawari, alafu afanyie kazi, maanake matendo, viungo vifanye kazi, maanake aanze kufanya matendo, ima swala, kuna amalul qulub, kuna amalul lisan, kuna matendo ya ulimi, kuna matendo ya viungo, kuna matendo ya moyo. Ala kulli hali, kama ambavyo tutaona katika taarifu ya imani kwa mujibu wa ahli sunna wal jamaa. Kwa wal amal bil jawari mithlu sala, mfano mtu mithlu salati, mfano mtu hawezi kuwa Muislamu kwa kutamka la ya peke yake mpaka tayari aswala, aswali, wazaka, atoa zaka, wasiyam, afunge, walhajj, ahiji, waljihad, wama ashbaha dhalika, na yanayofanana hayo. Kwa hiyo hayo yote ni katika amali, katika matendo ambayo yamekuja yakafaradhishwa nukta moja baada ya nyingine. Sasa katika nukta hii ndio kukaja babu ala kam bunya alislam, Uislamu sasa umejengwa katika mambo mangapi? Hadathana Abu Ahmad Haruna ibn Yusufa ibn Ziyad qal hadathana ibn Abi Umar al-Adni qala hadathana Sufyan ibn Uyayna an Su'air ibn al-Khamis an Habib ibn Abi Thabit an Ibn Umar qala qala ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. Katika sanad ya riwaya za hadithi ya sanad yake hadathana Ahmad wa Haruna Yusuf ibn Ziyad mpaka mwisho. Katika hii sanad Mtume alayhi salatu wasallam amesema hakika Uislamu bunia ala khamsi. Sasa la kwanza shahadatu an la ilaha illa, ndio ibada ya kwanza au ndio jambo la kwanza ambalo limefaradhishwa la kwanza kabisa. Kwa ikawa kabla mambo mengine haijafaradhishwa, ikawa wale waliokufa muda wa kuwa swala haijafaradhishwa, ilikuwa Uislamu kwao ni kutamka la ilaha illallah basi. Kisha Mtume akasemaje? Wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami swala. Sasa jambo la pili likaongezewa swala. Sasa kwa hiyo haitoshelezi mtu kutamka la ilaha illa peke yake pasina kuswali. Kisha likaongezwa lingine wa itai zaka, kutoa zaka mwenye uwezo. Kisha likaja lingine wasomi Ramadhani, kufunga Ramadhani. Kisha lingine likaja wa hajjil bait. Kwa hiyo sasa haya ndio buniyal Islam. Sasa kwa hiyo mtu ili atakiwa awe Muislamu afuatilie hii misingi na mlorongo ambao kulifaradhishwa baada ya hili na kuja lingine lingine mpaka mwisho. Ina maana wapo katika maswahaba waliofariki wanajua tu wajibu wa la ilaha illallah na faradhi zake na kuswali peke yake, wakati zaka bado, saumu bado, bado wamekufa vizuri. Hiyo na riwaya imekuja katika mbalimbali. Mfano tukimalizia riwaya nyingine, hadathana Abul Qasim Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Aziz al-Baghawi, katika huo ni katika tafsiri wa Qur'an. Qal hadathana Muhammad ibn Ismail qal hadathana Waqi ibn al-Jarrah qal hadathana Hanzala ibn Abi Sufyan al-Jumahi an Ikrimah ibn Khalid عن ابن عمر قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم شهر رمضان. Riwaya hii. Katika riwaya nyingine imekuja vile vile, hadithi imekuja kwa mapokezi mbalimbali. Sasa zote katika mapokezi utaona tayari kuna ziada ambazo zilianza kuzidishwa baada ya moja baada ya nyingine mpaka kwa riwaya zote. Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu ambayo tutaishia hapa ni babu dhikri suali Jibrila linnabii anil Islam.
Sasa hapa ni mlango wa kutaja swali la Jibrili kumuuliza Mtume anil Islam, kutokana na Uislamu, ma hu, Uislamu ni nini? Wa anil iman, ma hu, imani ni nini? Hadathana Abu Bakri Jafar ibn Muhammad al-Firyabi qala hadathana Ishaq ibn Rahawayh qala hadathana An-Nadhl ibn Shumayli qala hadathana Kahmas ibn al-Hasan qala hadathana Abdullah ibn Buraida an Yahya ibn Ya'mar عن عبد الله بن عمر قال حدثني عمر بن الخطاب قال بينما نحن عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب الشديد السواد الشعر لا يعرفه أحد منا حتى جلس إلى النبي عليه الصلاة والسلام، kama ilivyokuwa katika hadithi ya Jibril. Kwa hiyo hadithi hii pia inaanza kubainisha Uislamu ni nini. Katika hadithi ya Jibril anamuuliza Mtume, ya Muhammad akhbirni anil Islam wa mal Islam, Uislamu ni nini? Akasema qala an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. La kwanza hili ndio jambo la kwanza ambalo limefaradhishwa. Kisha likaongezwa lingine, utuqima swala. Kisha likaongezwa lingine, ututia zaka. Kisha likaongezwa lingine, watasoma Ramadhana. Kisha lingine, watahujja albayt in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta. Jibril akasema umesema kweli. Na kisha akaulizwa mal iman, iman ni nini kwani? Na hapa sasa kuna taarifa ya iman ya ahli sunna wal jamaa na taarifa ya iman ya makundi mengine kama Murji'a, kama Ashaira, Mu'tazila na mengine ambayo tutayataja ili watu wasimame katika dini yao kwa Uislamu kama walivyozungumza wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Tunacho kitabu Ash-Sharia cha Imamu Al-Ajuri katika kitabu cha itikadi katika mambo ya sanad. Sasa haya ni mambo muhimu, tuangalie salafu swale namna gani walivyokuwa wanaifahamu dini yetu, dini hii ya Kiislamu kwa ujumla. Hadithi ya Jibrili naye ina riwaya nyingi zimekuja, lakini nije katika riwaya ya mwisho mpaka mwisho. Riwaya nyingine, hadathana Abu Shuaib Abdullah ibn al-Hasan al-Harrani قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي رواد الحراني قال حدثنا حماد ابن سلمة عن علي بن زيد عن يحيى ابن يعمر قال قلت لابن عمر، nilisema kumwambia Abdullah ibn Umar, inna indana bil Iraqi rijalan, anauliza sisi Iraki kuna watu yaquluna insha'u amilu, wao wanasema wakitaka wataswali, wakitaka watafunga, wao kwao ni kutamka la ilaha illallah basi inatosha. Insha'u, wakitaka wao amilu, watafanya matendo. Wa insha'u lam ya'malu, kama hawataka hawatafanya matendo, maadamu wametamka la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah Uislamu, basi. Wanasema hivi, wanamuuliza Abdullah ibn Umar, mtoto Umar radhiallahu anhu, wa insha'u dakhalu aljanna, na wakitaka wataingia peponi. Wa insha'u dakhalu an-nara wa yasnauna ma sha'u, wanafanya watakavyo. Faqala ibn Umar, mtoto Umar akasema Abdullah ibn Umar, ukhbirukum anni minhum bari'u, waambieni mimi niko mbali na watu hao. Alafu wahum minni buraa'u, na wako mbali na mimi. Hii si dini aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha akasema, jaa Jibrilu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja Jibrili kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Muhammadu, qala labbaik, mtume akaitika labbaik. Qala mal islam, qala an ta'budu Allah la tushrik bihi shay'a wa tusalli salata al-maktuba wa tu'ti az-zakata al-mafruḍa wa tasuma shahra ramadhana wa tahujja al-bait. Angalia Abdullah bin Umar namna gani uliofundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Anasema mimi niko mbali na watu hao wanaosema Uislamu ni kutamka tu la ilaha illallah, na wako mbali na mimi. Uislamu, Jibril alikuja kwa Mtume akamuita ya Muhammad, Mtume akaitika labbaik. Qala, akasema al-Islam, qala an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah, tena la tushrika bihi shay'an, wa tusallia salata al-maktuba. Baada ya hapo sio kutamka tu, baada ya kuachana shirki uswali swala ya faradhi, kisha watuti zakata al-mafruḍa, utoe zaka, kisha watasuma shahra ramadhana watahujja al-bait.
Qal, akasema fa idha fa'altu dhalika fa ana muslim. Huyo mtu akauliza, je, mimi nikifanya hivyo nimetekeleza yote nitakuwa Muislamu? Qal, akasema Mtume, naam, ndiyo. Qala sadaqta. Qala fama al-ihsan, ihsanu ni nini? Qala an takhsha Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Qala fa idha fa'altu dhalika fa ana muhsin. Je, nikifanya hivyo katika nguzo za moja ya ihsan nitakuwa mimi muhsin? Qala naam, akasema ndiyo. Sadakta, kisha akasema umesema kweli. Kisha akaniambia famal iman, imani ni nini? Qala an tu'mina billah, ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi wa rusuli, wal ba'thi ba'da al-maut. Kisha katika mambo ya itikadi kuamini kuna kufufuliwa baada ya kufa, wal jannati wan nari, kuamini kuna pepo na moto, wal qadar kullihi, na kuamini qadari zote. Qal, yule mtu akasema fa idha fa'altu, anamuuliza Mtume, fa idha fa'altu dhalika fa ana mu'min, je, kama nitafanya haya yote nitakuwa muumini? Qala na'am, Mtume akamwambia ndiyo. Qala sadaqta. Haya, katika hadithi ya Jibril, maana yake huyo mtu ambaye alikuwa ni Jibril anamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam na Mtume anajibu. Hadithi imekuja kwa riwaya mbali mbali. Sasa hapa kwa leo kwamba tuko katika kuzungumzia kadhia ya iman na imani wanaochuoni kuanzia Mtume alayhi salatu wasalam, mtume wetu na maswahaba ambaye ni salafu saleh, walikuwa wana Muislamu kwao na muumini kwao na nafasi ya imani kwao ilikuwaje? Ni kutamka tu au ni moja katika haya makundi yaliyokuja sasa ya kama Mu'tazila, imani kwa ni tasdiq, basi mtu akisadikisha akisema la ilaha illa ameshakuwa muumini. Hapana, katika darasa hii fuatilieni vizuri ili tuone katika imani yetu na Uislamu wetu, na tutataka Uislamu kama alivyokuwa nao Mtume alayhi salatu wasalam na kama walivyokuwa wazuri wanafunzi wake aliofundisha maswahaba ridwanullah alaihim, namna gani waliofahamu, na wanafunzi wa maswahaba ambao ni tabi'in, ndio hao tunaosoma kina Sufyan bin Uyayna na wengineo katika maswahaba au katika tabi'in walio wanafunzi wa maswahaba waliosoma kwa maswahaba na maswahaba wakasoma kwa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani tutaendelea na silsila hii, bado hatujakuja hata katika taarifa ya imani, kwa tu katika riwaya ili tujue katika taarifa ya imani, alafu ujione wewe uko katika kundi gani sasa. Uko katika kundi la ahli sunna wal jamaa au uko katika umepotoka katika baadhi ya taarifati za imani, na unaitakidi nini sasa katika Muislamu na muumini ukoje kwa mujibu wa kitabu chetu. Nadhani fuatilieni kwa uzuri darasa, tutakuwa tunaendelea nalo ili kujua imani nini, na imani inazidi na kupungua, inazidi kwa kumtii Allah na inapungua kwa maasi. Na hii ndio taarifa ya imani ambazo tutakuja baadaye kuzitaja taarifati za imani kwa mujibu wa ahli sunna wal jamaa. Na wale ambao wana kitabu hiki basi wakifuatilie, wanunue kitabu Ash-Sharia ili tuweze kwenda pamoja wakati tunapoenda katika milango hii, uone wanachuoni wanasemaje na salafu salih wanasemaje. Na hii ndio kitabu kikubwa katika vitabu vya itikadi. Kwa hiyo mtu akitaka itikadi yake ikae vizuri, basi hebu afuatilie silsila hii ambayo tunaendelea nayo mpaka hapo. Kwa leo tunaishia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk.